Licha ya kwamba imedai itasitisha mapigano katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hata katika kipindi cha Pasaka, Israel imesema itaingia ndani ya Gaza na kufanya mapambano dhidi ya Hamas ndani ya siku chache zijazo ikiwa mateka zaidi hawataachiliwa. Maafisa wa Israel waliliambia shirika la habari la Washington Post la nchini Israel. Tuko tayari kutoa nafasi kwa siku chache, lakini hatutaacha kuendelea kwa muda usiojulikana, maafisa wa Israel walisema. Maafisa hao wanasema kwamba jeshi la IDF sasa limejiandaa kwa ajili ya mapambano zaidi kwa Hamas kutokana na kwamba Hamas wamekuwa wazembe katika kuwatoa mateka wao. Maafisa wa Israel waliliambia gazeti la The Jerusalem Post Sunday kwamba wanawapa Hamas siku chache kufikia makubaliano ya kuachiliwa kwa mateka wengine zaidi. Tuko tayari kutoa nafasi kwa siku chache, lakini hatutaiacha iendelee kwa muda usiojulikana, maafisa hao walisema. Ikiwa tunaona kwamba mazungumzo hayafanyi kazi, ikiwa tunaona kwamba mazungumzo hayafanyiki kwa nia njema, tutarejea kwenye mapigano huko Gaza. Hamas haitakubali kuongeza awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano Gaza kama ilivyoombwa na Israel, afisa mkuu wa Hamas Mahmoud Mardawi aliliambia shirika la habari la Al Jazeera siku ya Jumapili. Katika mahojiano alizungumza kuwa Hamas itawachilia tu mateka waliosalia wa Israel chini ya masharti ya makubaliano ambayo tayari yamefikiwa, lakini hatawaachilia mateka wengine ikiwa hakutakuwa na makubaliano katika siku za hivi karibuni. Siku ya Jumamosi, mkutano wa saa 4 uliofanyika na Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na kuhudhuriwa na maafisa wakuu wa usalama, timu ya mazungumzo ikiongozwa na Gal Hirsch, wawakilishi kutoka Shin Bet na mawaziri kadhaa akiwemo waziri wa ulinzi Israel Katz, waziri wa masuala ya mikakati Ron Dermer na waziri wa mambo ya nje Gideon Saar na waziri wa fedha Bezalel Smotrich walieleza kwamba wakati huu si wakati wa kuwaacha kabisa Hamas. Mwishoni mwa mkutano huo iliamuliwa kupitisha mpango uliopendekezwa na mjumbe wa Mashariki ya Kati wa Marekani Bwana Steve Witkoff ambao unasisitiza Israel itakubali kusitishwa kwa mapigano kwa siku 42 tu ambazo tayari zimeshaisha, wakati ambapo siku ya kwanza nusu ya mateka walio hai waliachiliwa na nusu ya miili ya mateka wanaoshikiliwa na Hamas itarejeshwa, na siku ya mwisho miili ya mateka iliyobaki itaachiliwa huru. Israel iliwekwa wazi kwamba mazungumzo hayataruhusiwa kuendelea milele ikiwa Hamas inafikiri inaweza kuongeza muda wa usitishaji vita au kuchukua fursa ya masharti ya awamu ya kwanza bila kuachilia mateka. Wamekosea sana, alisema pia waziri mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu alipokuwa akizungumza na baraza hilo la mawaziri. Hata hivyo, Bwana Benjamin Netanyahu amesema kwamba ni wazi Hamas hawataki kumaliza vita hivi na wao wapo tayari kwa ajili ya mapambano zaidi katika eneo hilo la ukanda wa Gaza, ambapo mataifa ya Kiarabu nayo yameapa kutaka kujenga ukanda huo, huku Misri ikisema kwamba itabidi peleke wanajeshi kwa ajili ya ulinzi wa watu katika ukanda wa Gaza wakiendelea na ujenzi wa eneo hilo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.